Moja kati ya vitu ambavyo watu watashuhudia kwa mbunge wa design yangu ni mbunge ambaye ni tofauti kidogo. Ni tofauti kwa sababu nitakuwa mbunge wa modo ambayo watu hawajawahi kuona. Watu wengi wanaamini mbunge anabadilika anakuwa boss, lakini kwangu mimi itakuwa tofauti kidogo kwa sababu mimi naamini watu nawaongoza wanataka niweje. Kwa hiyo nikiwa bungeni nitakuwa kama boss, lakini ninapokuwa mtaani nitarudi katika maisha yangu yale ambayo yalisababisha watu wakanipigia kura. That enough.
Juzi tuliona umepiga selfie na jana pia ulipiga selfie, kitu ambacho kilileta comment nyingi sana mitandaoni.
Comment zinatakiwa ziwe nyingi kwa sababu mimi si mtu maarufu. Watu wengi wanapiga selfie bungeni, wengi sana. Ukitaka niangalie ukigoogle watu wanaopiga selfie bungeni zinafika picha 4,000. Lakini ya kwangu inaleta taharuki kwa sababu mimi najipigaga selfie miaka yote. Hadi kujipiga selfie bungeni. Ngoja nikwambie kitu kimoja, bunge lina taratibu zake ambazo zipo. Mimi siwezi kuvunja taratibu za bunge. Kwa ukiona kitu chochote nakifanya ujue hakijavunja taratibu za bunge. Lakini bunge lina heshima yake, kwa hiyo tutaendelea kuipa heshima ya bunge, tutaendelea kuipa hadhi ya bunge ili watu wengine wasije wakaona kama bungeni ni sehemu ya kawaida sana. Lakini hii ni sehemu ambayo waheshimiwa wako ndani kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wao. That is.